Hapa kuna kitu haiko sawa. Yaani kwani kila mtu anaongelea mimi tu Khamchura Khamchura Khamchura. Kwani dira maisha nini hasa kwani? Ah. Hapa kuna kitu haiko sawa. Sasa aha. Hata mpitie zangu kule juu kaibe simu kule nigunguli, maana sijekawa la maisha malaya. Maana watu wananizoma kweli kweli yani. Chaka tafute simu. Ndugu yangu, mimi nilikuwa naomba unisaidie simu yako kidogo tu, kidogo, dakika moja, Moja, dakika moja.
Kama dakika ngapi? Moja. Fanya nani?
Ah, usiuze maswali mengi sasa basi. Simu yako kidogo tu yani,
Ah, shika bro.
Shika bro.
Dakika mbili tu.
Toa password, password baada ya simu ina password, mimi naondoaje mwanangu, mbona anzingua sasa?
Tulia dogo bwana.
Toa password basi. Leo nipata simu, simu ina password, mimi naondoaje?
Mtu mzima wewe.
Yaani dakika moja ndio kuangalia kitu pale.
Ah, sawa. Yuko sawa dogo.
Sasa wewe subiri hapo sawa? Dakika 0 sawa.
Sasa huyu dogo basi amechukua simu yangu ya kitambo, sasa mimi namsubiri, alafu sasa yeye atokee, sasa mimi nashangaa. Tangu dogo naweza kumleta huko uongo.
Ah. Cheki. Yaani samahani sana yani, samahani sana ndugu yangu. Yaani nimechukua simu yako kweli, lakini yani nimepita pahali hapo ikazima, so nikikabidi nikashtuka moto pale, ndio maana nimechelewa, lakini iko sawa kabisa. Asante masa.
Sawa basi, wakati mwingine usifanye hivyo dogo basi.
Nisamehe basi, nisamehe, nimekosea kaka.
Ah, poa basi. Poa.
Yaani kumbe Khamchura ya maisha hivi. Dada. Kwanza kana tuone jamaa wale.
Haya, Bajo. Yule kamtoto msaidiaje?
Chana naye yule.
Ah, yule ni mwenyewe. Hebu tumsaidie. Tafute namna ubonge naye atuelewe, yaba shile jina. Yule duka anajibisha yule.
Itabidi.
Sasa unaambia sasa ni kwa tuna njia gani tu abadilike yule.
Huyo kama nenda huwa anapita pita namuona sana anapita pita nenda huko.
Sasa tukimwona bitu
Kwanza asubuhi amepita asubuhi.
Mbona kushtua sasa?
Ah.
Kamtoa shtua na
Oya, nakuaje wanangu?
Poa.
Fuli.
Mbona leo hizo? Na nini?
Kwema unakotoka ama?
Oya, sikilizeni wanangu.
Ni kwema huko.
Kwema wapi wewe? Mbona sio mwanangu anataka propaganda au vipi huyu?
Haya basi tuchore.
Wasikiliza wanao waambie. Mazee mimi kumbe yani nilikuwa nakosea kweli yani. Nilikuwa nakosea kweli. Nilikuwa nakosea kweli. Yani nimeenda mazee nimechukua simu ya jamaa fulani huko road huko. Mazee napitia Google hivi. Ah, oya. Sio poa mazee yani. Oya cheki. Na kwa mimi nimeregret wanangu. Mimi nakubali kama nini fresh, nisameheni kwa kuwapokea kuwaletea nani siku hii. Nisameheni tayari. Sababu yani mimi ndio nimeelewa sasa, alikuwa wanaambia alikuwa ni real, yani alikuwa ni real. Ilikuwa ni real. So nisameheni wanangu, nimekosea mimi nakubali.
Ah, kwa hilo au ndo shaka. Sisi tumekusamehe tayari.
Sawa. Haya nimekusamehe.
La mwanangu mnafiki huyu lakini huyu. Yaani unajua ni wakati mimi nafungua nafungua wakati mimi nafungua zile channel nini na nini akaunti zote TikTok, Instagram, Facebook. Dogo alikuwepo huyu dogo, lakini kunaambia mimi na mdomo alikuwepo huyu, lakini kunaambia mimi kunaambia.
Basi wewe ulimwambia akwambie.
Mimi nafungua mtu yuko anaangalia kabisa, anaona kabisa na yeye, lakini mwanangu anaambii, unaona?
Sasa wewe mwenyewe. Sasa Jina angalia kwanza. Unajiita Khamchura. Wewe nisikia nani anajiita hivyo?
Ah, sasa sikia.
Ah, si lazima usikie mtu ana.
Oya wewe sikilizeni, waambie kitu wewe. Mimi nimekuja hapa kuomba msamaha, sio kwa mwingilia tena jina langu. Oya, jina langu mimi sifuti kule, lakini nitatatua tu nimejua, lakini jina langu kule sifuti.
Basi sawa.
Basi sisi tayari tutakuwa tunakuita hivyo sasa. Badilishi jina tutafanyaje?
Cheki nyinyi, cheki nyinyi fresh, nyinyi kama yaani vyote ni katika nyinyi fresh, nimekuja kuomba msamaha lakini naona nyinyi watu nyinyi hamuombi msamaha. Sio kama nimekuja hapo unaona nyinyi ni fala, eti nimekuja hapa ni fala. Oya, mimi na akili zangu.
Sikia, Wewe unakotoka mtu anazungumza kuhusu yaani wewe badilisha hilo jina.
Wewe.
Sasa
Lakini wewe watu ambao wewe badilisha. Yaani pia si watuchanganya.
Alianza Zidia. Alianza Zidi, akujazidi hapo.
Sasa wewe majina yangu yote hayo Mentor, Comedian, Zijaka, zote wewe achana nazo.
Mentor. Lakini hapo mimi nilikuwa nimekubali hapo.
Sasa cheki. Wewe gawayo ya zamani.
Mimi nilikuwa nimekubali. Lakini akajiita Khamchura.
Ah,
Khamchura KE.
Sasa kwa nini yani
Angalia wewe. Badilika.
Wewe badilisha hilo jina.
Mimi niko wewe mimi kama kwa mtu na misimamo miwili basi ni yaani mimi sing'oki sibanduki ndio misimamo yangu. Sibandu hapo yani.
Ng'oki, ubanduki, nini? Sikia. Cha msingi.
Ah, wewe mimi msisumbue bwana. Mimi naambia sibadiliki mwenyewe.
Kwanza keti, kwanza keti, keti. Wewe umejua maana nini?
Unajua maana yake?
Maana nini?
Inamaanisha nini?
Nimeona mimi si nyinyi pia mliona ama nyinyi mko nyinyi kwa madanganya.
Tuambie vile umeona hapa.
Mimi siwezi waambia.
Wanyangu bado.
Yapendeza maana yake.
Mwanangu bado.
Mimi siwezi waambia bana.
Ah, hiyo maana yake yapendeza.
Oya, mimi mwambia just badilishi wenyewe mambo
Sasa hao usije mkali.
Angalia pale. Huyu jamaa hataki kubadilika, kubadilisha jina wala kubadilika. Mimi niko hapo, niko ubao kinoma.
Kwa hiyo tufanyaje? Tufanyaje?
Wewe tayari.
Oya, mwanao muone wamuelewa.
Naongea na huyu. Mimi naenda kupika.
Ah.
Ubao.
Kwani mama yuko mama?
Wewe kuzunguka huko chini huko.
Mbona wameenda
Ah, unajua tayari wewe.
Yaani mwanangu wewe.
Ukiondoka hakuna chako.
Okay, sasa wewe nikaingia, mimi nitapika mboga.
Oya, oya jua nichekesha unajua.
Hakuna namna. Ngoja, saa ngapi basi?
Oya, kwa kumbe nyinyi wajinga nyinyi wapumbavu mnakaa kunaongelea maisha yangu.
Saa 6. Ongea naye huyu.
Unaongelea maisha yangu kwa nyinyi pia mimi nikajua hamli bana. Mimi nikajua hamli hamnyi kumbe nani sio nao umeshuta hapo mbavu zako unaambia mimi kwenda zako huko.
Sikia, sikia.
Wewe unaongea kumbe nao wala wanya, kumbe nao wanya.
Sasa basi kama vile wewe wafikiria cheki. Wewe juu wewe.
Ah, wala ulikuwa aye. Mimi nilikuwa kwa likizo nilikuwa najua kama nyinyi jamaa hamli hamli.
Hiyo maana kama mwenyewe anacheka.
Kumbe nani mwanya?
Yaani hiyo maana.
Ah.
Mademu anacheka.
Wewe wewe usinishauri kitu pote la mbali wewe kama wanya wewe pia wanya mimi namnanya pote la mbali usisumbue wewe.
Basi wewe wanya lakini yani ujinawishi.
Nenda zako huko wewe mpusi wewe.
Jinawishi wewe. Ngoja mimi kapike mboga nipike ugali.